Harmonize alitoka WCB, lilikuwa sio jambo baya. Alikuwa anafanya jambo zuri. Harmonize kuwasaini wale wasanii ndo palikuwa pameanzia hapo, changamoto imeanzia hapo. Amepata skendo mbaya kwamba Chidi na yule Kili walikuwa wanapewa 10,000 kwa siku. Yaani 10,000 kwa siku, tegemea wale mchana wale usiku na walale kila kitu. Nilishasikia mimi mpaka kuna mfanyakazi wake amekuja DM ananiambia mimi nadai 200,000. Au sigeli wa kufuafua kudekideki sijui pale nani pale Konde Gang, anafanya usafi pale Konde Gang, anadai 200,000.
Konde Gang headquarter.
Amekalishwa Konde Gang pale siku mbili, anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unajua kwenye maisha ukweli usemwe, Harmonize hana pesa.
Harmonize alikurupuka, Harmonize na Alikiba alikurupuka kuanzisha lebo, si ndio?
Yani hawajaanzisha lebo kwa ajili ya kuinvest kule kwenye ile lebo.
Zuchu juzi bana alifanya show Houston kule Marekani na show kama haikuwa nzuri, watu wanasema oh, show imebuma sijui na nini na nini.
Katika kitu ambacho niliumia tu ni yeye Zuchu kulia. Kwenda kulia ila maana kaonyesha udhaifu mkubwa sana. Yaani Zuchu yeye show yake kubwa amefanya ni Kenya na Tanzania. Bas, haruhusiwi kuvuka hiyo mipaka zaidi ya hapo.
I say inakuwaje? Karibu another beautiful day, siku poa kabisa. Leo bwana nakutanisha na mmoja kati ya watu ambao pia kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa maarufu sana, namzungumzia Carrymastory mwenyewe, au sio? By the way, huyu ni CEO wa Carrymastory TV, lakini pia leo imekuwa nafasi nzuri na nakumbuka mara ya mwisho maana nilifanya naye interview kwa kipindi hicho Carrymastory TV ndio inaanzishwa. Leo ni kwa mara nyingine tena ni naye Carrymastory. Kari, inakuwaje?
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Tuanzie kwanza kwenye issue yako ya peji yako ya Instagram ambapo pia iko na wafuasi wengi takriban kama milioni 3 kama sijakosea. Ni muda mrefu sana. Ilikuwa ni mwaka jana, mwaka huu imepotea ile peji.
Ni mwaka huu mwezi wa pili.
Mwaka huu mwezi wa pili.
Yeah.
Okay. Sawa, imekuathiri kwa namna gani? Kwa sababu najua kulikuwa kuna ugali unapatikana pale na vitu kama hivyo.
Yeah, imeniathiri, imenirudisha nyuma kidogo, lakini naona Carrymastory TV page nayo sasa hivi inakuwa kwa kasi, kwa hiyo moto ni ule ule, tofauti kwamba nimewamisi wale watu wangu wa kule. Unajua kule nilikuwa situmii nguvu kubwa kuweka post, hata kitu kidogo tu nikiweka lazima kinatembea tu chenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Harmonize baada ya kutoka WCB kipindi kile, Carrymastory alihamia kwa Harmonize na akawa anamzungumzia kwa mazuri na nini na vitu kama hivyo. Ni vile ambavyo pia Harmonize baada ya kutoka WCB ukaona uhamie upande ule wa pili, ama ni kweli ulikuwa unatumwa na Harmonize kumwattack Diamond Platnumz, labda kumzungumza, kwa sababu unajua watu wanasema Carrymastory amehamia kwa Harmonize, anamzungumzia Harmonize vizuri na nini.
Kwa kitu ambacho watu hawajui, unajua nikiandika kitu chochote kuhusu Harmonize, kwa sababu nina tayari na jina na fan base inanifuata nyuma, wanajua kabisa huyu yuko na Harmonize, labda yuko nani. Mimi sijawahi kukutana na Harmonize live to live. Watu hawawezi kuamini. Sijawahi kukutana naye face to face. Nakumbuka nilichati naye mwaka kama sio mwaka jana, akaniambia naomba namba yako basi. Na hajawahi kunipigia simu wala hajawahi kuzungumza. Ya, nadhani si kwa sababu ya ubize au mtu hajaamua tu kufanya vile, na mimi siwezi kumfuata mtu nikamwambia Harmonize nikamwambia hivi na hivi, kwa sababu sipendi karibu sana na wasanii, kwa sababu msanii akiwa karibu yako anakuendesha, yani huwezi kuwa huru wa kuandika chochote unachokitaka. Na mimi sitaki kufungwa kwa sababu nimeshafungwa sana nikiwa huko nyuma, ndio maana nikaamua sasa hivi nataka niwe huru ili niandike chochote ambacho ninachokitaka. Sio naandika karifuta hiyo unanichafua mambo hayo, mimi sipendi kabisa. Ndio maana sitaki ukaribu na wasanii.
Okay. Sawa, hutaki ukaribu na wasanii, lakini pia hapo hapo kwa sababu ulikuwa unamzungumzia kwa mazuri Harmonize. Harmonize ni msanii ambaye pia baada ya kutoka WCB alianzisha record label yake, na of course Konde Gang ilikuwa inafanya vizuri. Tunaona aliwasaini baadhi ya wasanii wakina Angela, aliwasaini wakina Country Boy, wakina Chidi na Kill. Lakini kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa unamzungumzia kwa mazuri Harmonize, tunaona kama jamaa anafeli, sijui anashindwa nini hapa. Inakuwaje wasanii wanamkimbia, Machao wamemkimbia, Mwijaku kamkimbia, Ichi Baba kamkimbia, anafeli wapi kama Mbea ambaye pia mara nyingi tunakuona unamzungumzia Harmonize kwa mazuri?
Unajua wanasema usitukane mamba wakati hujavuka mto. Hiyo kauli nimeisema kwa sababu nakumbuka wakati Harmonize yuko WCB na Diamond, yani ndo Diamond, yani umwambie chochote kuhusu Diamond. Nakumbuka alikuwa kwenye mahusiano na Wolper kipindi hicho ambacho yuko WCB, yani WCB ndo ya moto hivi. Alinipiga block na hajani unblock mpaka pale alipotoka WCB. Kwa hiyo nikaelewa kabisa alivyo ni unblock kwamba huyu hapa sasa hivi anaamini kwamba Kari ataenda upande wake. Kwa hiyo ngoja ni unblock huyu ili nifanyaje, nitengeneze fan base nyingine. Na aliblock watu wengi sana ambao walikuwa wame unblock kwa sababu walikuwa team against na WCB. Kwa kusema WCB vibaya, ukimsema vibaya anaenda na kublock. Sasa Harmonize alitoka WCB, lilikuwa sio jambo baya. Alikuwa anafanya jambo zuri. Harmonize kuwasaini wale wasanii ndo palikuwa pameanzia hapo, changamoto imeanzia hapo. Alikuwa anawasign ili aonekane kwamba na yeye ana power, aonekane na yeye anaweza kushindana na Diamond, yani asionekane kwamba ametoka WCB afu amekuwa kinyonge. Kwa hiyo alitumia nguvu kubwa na vitu ambavyo yeye hana uwezo navyo, ili mradi tu aipate ile power ambayo watu wataweza kumcompare na Diamond. Na alifanikiwa, lakini alikurupuka. Unajua kwenye maisha ukweli usemwe, Harmonize hana pesa. Ukimwongelea Harmonize hana pesa, unamwongelea vile vile Alikiba. Angalia Alikiba mambo yake anayofanya na Harmonize mambo yake anayofanya vinaendana. Yaani tofauti, wametofautiana majina tu. Nazungumzia kwenye upande wa, angalia Harmonize alivyoachia album yake. Ni album imebeba nyimbo zako nyingi ambazo naamini album inaenda ni historia kwa msanii. Angalia alivyoachia album yake, alafu angalia Diamond alivyoachia albamu ya Mbosso, EP ya Mbosso. Angalia msanii alivyombrand msanii wake, EP yake, shughuli alizofanya. Yaani hata wewe mwenyewe tu mbea mbea wa Insta unajua kabisa mimi napenda eka eka za Insta, unaona kabisa utaandika sijui Mbosso kwa Mbosso kumetokea kitu fulani. Uzinduzi wa EP ya Mbosso jamani, kulikuwa kuna mambo, watu walikuja wamevaa hivyo kina Mashalavu na nini. Yaani utaongelea vitu vingi, lakini angalia Alikiba alivyomwachia huyu Vanilla. Yani kama kijatokea kitu, kwa sababu sio watu wa kuinvest kwa wasanii. Ili upate return kwa msanii ni lazima uweke pesa. Usitake kupata pesa wakati uwezi kumnani. Hata tuseme labda anamsaidia free, hataki kureturn kitu. Kama unamsaidia mtu, Alikiba wewe una fan base, unaweza ukapiga pesa, ukainvest sehemu, ukawa una invest sehemu mbalimbali. Ndio maana unaona Diamond ameinvest sehemu mbalimbali ili akitaka kufanya jambo lake ajue nikitoa hela pale najua Zuchu atakuja kurudisha baada ya miaka hata miwili mitatu. Sasa kwa Alikiba anatakiwa atafute kwa pale alipofikia, mziki unaenda una mwisho, maana miaka sasa hivi nayo imeyoma. Anatakiwa atafute investment ya nje ya mziki au ndani ya mziki kwenye burudani yoyote ili aweze kupata pesa ya kuwapush wasanii wake. Vanilla ni msanii mzuri, lakini alivyokuja mjini yani kama kijatokea kitu. Sasa ndo alichokuwa anafanya Harmonize kwa wasanii wake. Ana wasanii wazuri, amewachukua kwenye lebo, amewaachia hawajafanya chochote. Hicho kinakuwa kina yani kimemdisvalue kabisa. Yani Harmonize ameonekana kama hana chochote, yani hajui anachokifanya, kwa sababu Harmonize unajua kwanza hapendi kushauriwa. Hakuna msanii ambaye atavuka mbele, kila kitu kwa unafanya wewe. Ndio wale tunasema move director wewe, mtafuta location wewe, sijui producer wewe, mweditiji editor wewe. Sasa wewe unataka kufanya kila kitu wewe, una akili gani hiyo? Lazima uwe unagawana na wenzako. Kwa hiyo Harmonize na Alikiba wanatakiwa wafanye kitu kwa ajili ya burudani. Hao wasanii wanawachukua alafu wanakaa kwa msanii, unakaa unatamani utoke. Mbona niko na Alikiba lakini sitoki? Kwa sababu msanii yule hakupi thamani, hakuinvest kwako. Ndio maana
Kwa hiyo kwa lugha nyingine Carry, ni kwamba Harmonize alikurupuka, Harmonize na Alikiba alikurupuka kuanzisha lebo, si ndio?
yani hawajaanzisha lebo kwa ajili ya kuinvest kule kwenye ile lebo. Yaani akae kwenye lebo tu, lakini huko nje ajipambanie mwenyewe kuvuka step na step na step, lakini sio amtegemea Alikiba au amtegemea Harmonize kwamba mimi nitatoboa kwa Harmonize. Hapana, uongo.
Watu wanadai kwamba Kajala baada ya kurudiana na Harmonize ndio chanzo kikubwa sana cha lebo ile kulegalega, yani ndio maana wasanii wanaondoka ondoka ovyo.
Sio Kajala, yani Kajala hahusiki pale kwa chochote. Kwanza katika kitu ambacho kama Harmonize angekuwa hana Kajala, sijui sasa hivi tungekuwa tunaongea nini ndugu yangu. Maana sasa hivi ukizungumzia Konde Gang unamzungumzia Harmonize na Kajala. Kwa hiyo alifanya vizuri kumrudisha Kajala, na kinachomshinda kwenye lebo ni kwa sababu ya matumizi. Yaani nimepata skendo mbaya kwamba Chidi na yule Kili walikuwa wanapewa 10,000 kwa siku.
Yaani 10,000 kwa siku utegemee wale mchana wale usiku na walale kila kitu.
Kwa hiyo Harmonize unaweza kuniambia kwamba alikuwa anawapa shilingi 10,000 ya matumizi ya kula ama
Stories za ndani kabisa zinasema Harmonize alikuwa anawapa 10,000 kwa ajili ya kwa siku. Yaani nisikia, yani ni skendo ambazo ni ndogo ndogo nimezisikia huko ambazo nikasema Harmonize kama hatobadilika hawezi kutoboa, kwa sababu mziki peke yake kutegemea kupe hela ni uongo. Nilishasikia mimi mpaka kuna mfanyakazi wake amekuja DM ananiambia mimi nadai 200,000 au sigeli wa kufuafua kudekideki sijui pale nani pale Konde Gang, anafanya usafi pale Konde Gang, anadai 200,000.
Konde Gang headquarter.
Amekalishwa Konde Gang pale siku mbili, anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hapewi chochote na anaondoka. Sasa huyo msanii kweli anaweza kuwa tunampambania msanii kama huyo aweze kutoboa wakati kuna roho huku zinanungunika zinadai 200,000 tu. Kwa hiyo ni jambo ambalo Harmonize anatakiwa abadilike kiujumla ili aweze kutoboa.
Gumzo kwa wasanii ambao walikuwa kwenye lebo ya lebo ya Konde Gang waliondoka, likawa ni gumzo. Country Boy watu wa kumzungumzia sana kivile, Chidi na Kili na wamezungumziwa kwa namna yake, lakini pia moja kati ya watu ambao pia wamezungumziwa sana ni Angela kutoka Konde Gang. Maswali na majibu, kila mtu amekuwa na ya kwake. Wengine wanasema Harmonize amemchukua yule binti sijui na nini, maana alikuwa mjamzito, mara wengine wanasema ule ujauzito ulikuwa wa Harmonize na nini. Yaani mambo yalikuwa ni mengi. Labda kwenye umbea wako kwa Angela ata survive kweli, na alivyotoka ametoka kwa amani, na issue ikoje?
Hiyo story ya Angela kuwa mjamzito nilisikia, niliona sita story ya Mwijaku nikasema nilikuwa sijasikia before hapo, nikasema ngoja nifuatilie. Na it's true, baadaye DM zikaanza kusoma, wewe ni kweli Angela ni mjamzito, kwa sababu watu walikuwa wameshaipeleka kwamba Kajala ndo katoa mimba. Kwa hiyo ikawa sio Kajala. Watu walipoona na force ku clear kwamba sio Kajala ametoa ujauzito na Kajala hakuwa na mimba, ndo wakaanza kuja DM sasa kunieleza ukweli. Jamani, Angela ni mjamzito. Nikasema ujauzito wa Harmonize au nani? Mbona tena anachanganya? Lakini nilikuja kufuatilia ni mshikaji mwingine ambaye ndo alikuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimba ile imemchanganya kipindi hichi, tena haelewani na bosi na huku mjamzito. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi mengi.
Ni mimba ndio imemtoa pale Konde Gang Angela?
Hapana, sio mimba imemtoa. Yaani kama angeendelea kwa Konde Gang, huenda Angela angefanikiwa kupata mtoto akiwa Konde Gang pale. Lakini nasikia sijui inasemekana kwamba mimba imeharibika au ameitoa. Yeah.
Sawa, hatima ya Angela ikoje kutoka Konde Gang? Maana kila mtu anazungumza la kwake. Wamesha terminate mkataba, kalipwa chochote ama ndo naye ndo kulipwa mambo 10,000 haya?
Katika kitu ambacho nasikia ni kwamba bado wako kwenye mazungumzo na Harmonize ili kumwachia msanii anakuambia mimi nakuachia Instagram ambao nimepromote, umekuwa mpaka hapo una followers hata 800,000. Kwa hiyo nakuachia YouTube channel yako ambayo tumeweka muziki yetu pamoja, kwa hiyo utaendelea kupiga pesa kupitia kwenye YouTube. Ila ile asilimia ambayo nimeiandika kwenye mkataba ndio inabeba thamani ya hivyo vitu ambavyo ninakuachia. Sasa sijajua BASATA wakifika BASATA kule wanakubaliana na hicho kitu au wanageuza maneno ya kwenye mkataba wanaosema atatoa milioni 10. Kwa hiyo sijajua. Na Harmonize kitu ambacho kinaniuma ni kumwachia yule mtoto Angela. Angela ni msanii, Angela anaimba hata kuliko Zuchu.
Kweli?
Lakini amemwachia yani kimasiara masiara tu. Yaani siamini Konde Gang sijui inaelekea wapi. Unajua kwenye maisha hata kama unaona hawakulipi sasa hivi, sio kila biashara unaiweka utegemee timu mwaka mmoja wa pili utakuwa umefanikiwa. Unaweza uka invest baada ya miaka 5 Angela akaja kumpita hata Harmonize. Ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo angevumilia kwenda nao hawa taratibu ili mradi baadaye uweze kujua nini kitakuja kutokea huko mbele. Lebo ya Konde Gang kawa kubwa na wasanii wakina Angela wanaenda kufanya show Marekani, show wapi. Lakini sasa hivi hatuelewi tunaelekea wapi. Konde Gang tuko tuko tu tunang'aa sharubu.
Ni lini beef ya Harmonize na Sallam SK itaisha? Kwa sababu nazungumza hivyo, nilisikia ngoma ya Kontawa ambayo ni Champion Remix, alishirikishwa na Kontawa. Kuna baadhi ya mistari amezungumza, ametoboa mbele ya Babu Tale Mkubwa na Diamond Platnumz. Baadaye alikuja Sallam SK akadai kwamba ameua kundi na kuanzisha kikundi ambacho yeye na Ibra. Labda pengine hii beef unadhani itakuja kuisha? Maana beef limekuwa beef na ilikuja kuwa beef kubwa kweli juzi kati.
Unajua katika kitu huwa Harmonize anakosea ni kuonyesha upungufu kwa maadui zako. Yaani ingekuwa lebo ya Konde Gang inaenda vizuri, wako vizuri, wanafanya mziki, wanapiga show, wanafanya nini, WCB wasingekuwa na diss yoyote kwa Harmonize. Lakini kwa kuwa Harmonize unataka kudisi huku wakati wewe wenyewe kwenye lebo yako kuna mapancha kibao. Tunamjua Sallam SK alikuwa hampendi Harmonize.
Hata alipokuwa na Diamond Platnumz. Yaani Diamond alikuwa anamuelewa Harmonize kindakindaki, lakini Salamu akamwambia wewe huyo mtoto snitch atakuja kusaliti siku moja. Na kweli yamekuja kutokea hivyo. Na ni watu ambao hawapendani yani automatic. Kwa hiyo siwezi kushangaa kwamba hilo bifu linaweza likaisha leo au kesho, wakati lilikuwepo hata alipokuwa kule WCB. Kwa hiyo kwa Harmonize na Salamu tunampa pongezi Harmonize kuweza kutoboa katikati ya Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK na Diamond mwenyewe. Unajua kuna mawili, ukitoboa kishari kwa hao watu lazima upotee kimuziki. Kama basi hawatakufanyia figisu figisu, yani wewe hata ufanye nini vitu vyako haviendi. Lakini Harmonize mtoto wa Kimakonde bwana, yule kweli alichanjiwa, alitolewa kafara kule Umakondeni. Bwana kapita kapenetrate na katua hit song kuliko hata huyo Rayvanny mwenyewe. Yaani mwangalieni tu tofauti ya Rayvanny alivyoondoka WCB afu na Harmonize alivyoondoka. Rayvanny kaondoka ameondoka wamekubaliana vizuri.
Zuchu juzi bana alifanya show Houston kule Marekani na show kama haikuwa nzuri, watu wanasema oh, show imebuma sijui na nini na nini. Uliona ile show?
Ile show nimebahatika kuiona na kikweli yani da, katika kitu ambacho niliumia tu ni yeye Zuchu kulia. Unajua kwenye biashara tumeshasema jamani, hivi vitu vipo, unaweza ukaweka hela sehemu ukala za uso. Unapambana yani usikate tamaa. Sasa Zuchu kwenda kulia ila maana kaonyesha udhaifu mkubwa sana. Na maana ukimwangalia kipindi hichi kama ana hasira hasira, kwa sababu sio yeye mtu wa kwanza kwenda Marekani bwana kula za uso. Wasanii wakubwa wanaenda kina Alikiba, Diamond mwenyewe ashaenda kala za uso, kina Harmonize ashaenda kala za uso. Sasa wewe Zuchu unataka upendo ufuatiliwe Marekani, umeanza juzi tu. Hicho kitu hakiwezekani. Unajua ili uende kutoboa Marekani, Zuchu anatakiwa arudi Tanzania ajipange upya, asikanyage tena Marekani hata baada ya miaka 10 ndio aende akapige show kule. Ili uwavutie watu wengi, ndugu yangu, ni lazima utumie muda mrefu sana. Yaani Zuchu ametumia muda mfupi sana kwenda Marekani kuliko kazi anazozifanya. Unajua kutrend TikTok haimaanishi kwamba wazungu watakuja show yako. Kutrend TikTok haimaanishi wewe tayari ni mkubwa unaweza kufanya show nchi yoyote hivi. Yaani Zuchu yeye show yake kubwa amefanya ni Kenya na Tanzania. Bas, haruhusiwi kuvuka hiyo mipaka zaidi ya hapo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.